Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, karibu sana katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia uchaguzi mkuu wa 2020. Studio niko mimi Amran Sufiani, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Ojuku Abraham. Kama unavyomuona, kama ambavyo umekuwa ukituona mara nyingi sana, tunakuwa pamoja kujaribu kuchambua mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Lakini kabla ya kwenda mbali kabisa, nilikuwa nakusihi tu kuhakikisha kwamba una subscribe hapo chini, unabonyeza hilo neno subscribe ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Sheko TV, na kila ambapo tutakuwa tunapandisha vipindi vyetu kupitia chaneli hii basi vitakuwa vinakufikia. Ojuku, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Na leo tunazungumzia kampeni. Kama ambavyo umeona tayari kipyenga kimepulizwa, kila upande sasa unajipanga vilivyo kuhakikisha kwamba unawashawishi Watanzania kuweza kuwapigia kura.
Yeah.
Sijui una lipi kwanza la kuzungumza kabla ya kuingia kuzungumzia hasa kile ambacho kimetuleta studio leo.
Mimi ambacho nilikuwa nataka kutoa rai kwa Tanzania wenzangu kwamba wakati tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, kila mtu ajitahidi kwa kadiri anavyoweza, kwa kadiri ya nafasi yake, kuhakikisha kwamba ana play part yake vizuri ili mwisho wa siku uchaguzi uwe umeisha salama.
Sawa sawa kabisa, lakini kama ambavyo umeshaona Chadema, ACT, CCM tayari wameshaonyesha ile kujitutumua. Sasa si najaribu kuangalia upande wa CCM naona kama vile wanafunika, kwa sababu naona mastaa wote unaowafahamu wewe, wawe wa muziki, wawe wa filamu, sijui wawe wa comedy, sijui wote wako CCM. Nadhani nini ambacho kimewafanya wengi kukimbilia CCM?
Kwanza kuna mambo mawili matatu yanayoweza kupelekea hiyo hali, lakini cha msingi kabisa ni kwamba lazima tukumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza kwa wasanii wakubwa kuwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata kipindi cha JK, hata wakati Magufuli anaanza awamu ya kwanza, ni sehemu ya wasanii wakubwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Na hii kwa nini inakuwa Chama cha Mapinduzi? Nachoweza kusema kwamba cha kwanza kabisa ambacho kinapelekea wasanii wanakwenda Chama cha Mapinduzi labda ni historia, kwa sababu historia inaonyesha kwamba wazazi wengi chimbuko lao ni Chama cha Mapinduzi.
CCM.
Unajua hivi vyama vya upinzani na maana ni vyama vya vijana. Ni vyama vya vijana kwa sababu vimeanza mwaka 92.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo waliokuwa vijana, waliokuwa watoto mwaka 92 sasa hizi ndio mashabiki wa hivi vyama.
Vya upinzani.
Lakini kabla ya hapo huku nyuma, na maana wazee wengi walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo
Kwa nataka uniambie hao wasanii ambao tunawaona wanapigia kampeni CCM ni CCM kindakindaki, sio wale wa kununuliwa nunuliwa wale.
hapana, yani hawa ni ambao wamezaliwa na wazazi wa CCM na kwa hiyo wanarithi, wamerithi. Kwa hiyo upendo wao kwa Chama cha Mapinduzi ni upendo wa kurithi.
Okay. Ndio maana naona pale ukijaribu kufuatilia kwa upande wa CCM wasanii wakubwa kabisa unamzungumzia Diamond Platnumz CCM, Harmonize CCM, sijui Alikiba CCM, sijui wakina hao ukienda kwenye upande wa filamu wakina Wema, sijui Wolper, Shamsa, sijui nani, wote wako CCM.
Kwa hiyo
Kwa hiyo najaribu kuangalia kwamba kama kweli ni CCM kindaki na sio kwamba wamekwenda labda kwa tamaa ya pesa ama labda wameshawishiwa, ni kama ambavyo nimezungumza sasa kwamba ni kwa sababu wazazi wao wamekuwa ni wa CCM. Kwa hiyo wao watakuwa wamewashawishi nao kuingia kwenye CCM.
kwa maana ya wazazi kuwashawishi watoto au watoto kufanya, hapana, mambo ni ya kurithi, kwa sababu unajua ni kama mpira tu jinsi ulivyo. Yaani baba anaweza kuwa Simba, mtoto akaja kuwa Yanga, na wengine sasa wale ambao baba Simba na yeye Simba ndio wanakuwa Simba kweli kweli kuliko baba yake.
Sawa sawa kabisa.
Unaona, kwa sababu ameikuta Simba iko kwenye damu, kwa hiyo anakuwa zaidi. Sasa hawa kama na wenyewe, kwa sababu wasanii wote hawa wameshavuka miaka 18 na wanajua siasa, wanajua nini. Kwa hiyo kupenda kwao Chama cha Mapinduzi, na maana wanapenda zaidi mara mbili kuliko wazazi wao jinsi walivyokuwa.
Lakini unazungumzia sasa impact ya hao wasanii inaweza ikawaje sasa wasanii wengi kwenda CCM? Ni ishara kwamba CCM inaweza ikazoa kura nyingi kwenye uchaguzi huu unaokuja.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu uwepo na wasanii wengi wakubwa ni tofauti na uwezo wa kusema kwamba, yani uwezo ukasababisha wale watu watakao kwenda wale kuwafuata wale wanamuziki, huwezi kusema wale watawapigia kura CCM. Isipokuwa tu ni kwamba advantage ambayo CCM wanayo kwa kuwatumia hao wasanii wakubwa. Naamini kabisa wanamuziki wengi wanapenda wapiga kura wengi watakwenda kwenye uzinduzi wa kampeni, watakwenda kwenye mikutano ya kampeni.
Kwa sababu anataka kwenda kupata burudani, let's say ya Diamond au ya Harmonize au ya Alikiba, lakini baada ya burudani hataondoka, atabaki.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ni jukumu sasa la mnadi sera, kama atakuwa ni Mheshimiwa Magufuli, kama atakuwa ni mheshimiwa bunge, kama atakuwa nani, namna ambavyo watakaweza kupeleka maneno mazuri kuhusu sera za chama chao kwa wale watu, wale ndio wanaweza kuwaconvince watu kuwapigia kura, kwa sababu kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye chaguzi kama hizi, wapiga kura si mashabiki wa vyama.
Atasikiliza sera sasa. Mm. Mm. Ah, okay. Mm.
Mimi naweza nikawa CCM lakini nikampa kura yangu mtu wa Chadema.
Ah, okay. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba watakao kuwa na kazi kubwa ni wale wanadisera sasa, kwa sababu watakuwa wameletewa wananchi wengi kwenye ile mikutano ya kampeni.
Wale wanadisera.
Kwa hiyo wanadisera wakitulia vizuri, wanaweza wakakomba ama wakawashawishi kuja kuwapigia kura kutokana na the way watakavyokuwa na present sera zake.
Ya, kwa sababu hapo lazima unielewe kitu kimoja kwamba ni kwa mfano kwa mtu, tuchukulie mbunge yoyote wa Chama cha Mapinduzi au hata upinzani, kwamba yeye anamwona leo kutakuwa na mkutano huko, kama mtu havutiwi naye kabla hawezi kwenda.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Hawezi kwenda. Kwa hiyo kwa kumpeleka mwanamuziki pale, ah, ngoja nikamsikilize Diamond. Nani yake ya kwanza itakuwa ni kwenda kumsikiliza Diamond. Lakini cha pili, kwa sababu ameshafika kwenye mkutano, hataondoka hivi hivi, ah, ngoja nisikilize.
Eh.
Kwa hiyo advantage ambayo wanayo CCM ni hapo kwamba kwa kuwatumia wale wasanii wana uhakika kupata wasikilizaji wengi wa sera zao kwenye mikutano yao.
Mm.
Kwa hiyo ni jukumu lao sasa wao kunadi ile sera zao ili watu waweze kuelewa na kuwapigia kura.
Mm. Ukijaribu kuangalia kwenye lile tamasha kubwa sana ambalo limefanyika pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, watu walikuwa ni wengi sana, na kama utakuwa umefuatilia vizuri, show zilikuwa za wasanii wengi kiasi kwamba hata muda ulikuwa hautoshi, wengine hata kuperform hawajaperform.
Wasanii zaidi ya 200, nyimbo zaidi ya 500.
Hebu fikiria sasa kwa ishara ile, kwa sababu ni kweli wengi walioenda pale wamekwenda kwa burudani, lakini kama idadi ni kubwa vile ya wasanii na kila msanii ametunga wimbo, huoni kwamba ni dalili nzuri kwa Chama cha Mapinduzi?
Kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wale nafikiri kwenye utungaji wa nyimbo nafikiri Chama cha Mapinduzi pia kimehusika, kwa sababu sidhani kama wale walikuwa wanajitungia tu, kwa sababu kila mtu alikuwa anatunga akilenga kwamba atapata kazi, atapata tenda kwenda kunani, kwenda ya kazi yani ya kwenda kuifanyia Chama cha Mapinduzi.
Nadhani ni mawazo yao au nini wamefanyia kazi idea zao kwamba wimbo, kwa sababu ukijaribu kufuatilia pale nyimbo nyingi ambazo wameimba wale wasanii wakubwa ni nyimbo ambazo zisha trend, zishaimbwa kipindi cha nyuma, lakini walichobadilisha ni mashairi tu ambayo yanaendana na kampeni au yanaendana na Chama cha Mapinduzi.
Mashairi. Na wamechagua ile muziki ambayo ili hit.
Hivyo kwa hiyo ina maana kilichokuwa kinafanyika pale ilikuwa ni labda kama ni Chama cha Mapinduzi walikuwa wanafanya tu kuisikiliza na kuangalia contents za zilizomo kwenye zile nyimbo, lakini sidhani kama walikuwa wao ndio wameambia muimbe hivi.
Yeah. Of course nilikuwa namaanisha hivyo kwamba hawakuwa wameambiwa wembeni hivi, isipokuwa Chama cha Mapinduzi walichofanya ni kusikiliza content, kwa maana kwa sababu hiyo inawasaidia nini?
Yeah.
Inawasaidia wao kwenye kuangalia sasa aina ya wasanii, kwa sababu hawezi kuchukua wasanii wote 200.
Mm.
Hawezi kuchukua wasanii wote 200. Kwa hiyo lazima watawakata wasanii kadhaa, labda tunataka 10, tunataka 20 au tunataka 100.
Sawa sawa kabisa. Mm.
Lakini wale 100 kwa nini wale? Kwa nini wale? Kwa sababu wana nyimbo ambazo zikiwekwa pale watu wanahamasika.
Sawa sawa kabisa. Na labda tukijaribu kuangalia sasa hawa wasanii, unajua wasanii wana watu nyuma. Diamond ana watu wengi sana, millions of people wako nyuma yake. Kiba watu wako nyuma yake. Unapozungumzia role model, kwa mfano mimi naweza nikawa mimi ni role model wa Diamond. Huoni kwamba Diamond anaweza akanishawishi kama yeye ametokea kukipenda Chama cha Mapinduzi na akatokea kuona yaliyofanywa na watendaji wa Chama cha Mapinduzi, hudhani kwamba anaweza akanishawishi na mimi pia kuweza hata kama sikuwa na mawazo ya kwenda CCM basi na mimi nikaingia kule kwa sababu ni role model wangu?
Uwezekano upo yule kuweza kukushawishi wewe kuja upande ule ambao yeye hayupo. Lakini kitu cha msingi cha kujiuliza, wewe role model wake kwa nini? Wewe ni role model wa Diamond kwa sababu ya muziki, sio kwa sababu
Anaweza akawa role model wangu kwa kila kitu kwenye maisha yake.
sikiliza nikwambie.
Mm.
Yaani kama mtu akisema mimi Diamond ni role model wangu, maana yake hasa ni ile kazi anayoifanya Diamond ambayo ni muziki, kwa sababu kuna watu ni role model wa Zitto.
Eh.
Na ni Zitto ni mwanasiasa. Kwa sababu kwa sasa Zitto anapenda nini? Au Zitto ni Simba.
Eh.
Zitto ni mwanasiasa, lakini Zitto ni Simba.
Eh.
Zitto hana uwezo wa kumhamisha role model wake wa Yanga akaipenda Simba.
Unadhani haiwezekani hiyo?
Ni ngumu.
Okay.
Ni ngumu.
Maoni yako, lakini wapo ambao wanahama. Mimi Diamond kama anapenda Simba, na mimi naweza nikashawishika kuipenda Simba kwa sababu mimi si ni Diamond, yani mimi nataka niwe kama Diamond. Kwa hiyo natembelea kwenye Njia zake zile ambazo anapita. Sasa kuna shida gani mimi kuwa Simba kama Diamond ni Simba na ni mtu ambaye namfuatilia?
Ndio nimesema umeuliza kuhusu role model. Umezungumza kuhusu role model kama anaweza kumhamisha mtu kutoka kule aliko akampeleka sehemu nyingine kwa sababu tu yule role model yuko. Kwa hiyo nikasema yeye role model wake ni kwa sababu ya kazi anayoifanya. Kwa hiyo sasa hapo utarejea pale nyuma nilipokuambia kwamba kazi ya role model yule, kazi ya yule nani shabiki anayempenda ni kwamba atakachoweza kufanya Diamond ni kuwapelekea yule mtu kwenye mkutano wa kampeni pale kwamba jamani, huyu hapa.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi sasa semeni sera zenu ili awaelewe, kwa sababu kinachofanyika hapa sio kuhamisha watu kuwatoa kwenye vyama walioko na kuwapeleka chama kingine.
Awaelewe.
Kinachofanyika hapa ni kuwashawishi wapige kura kwa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa kabisa.
Na kupiga kura Chama cha Mapinduzi hakimaanishi kwamba wewe ni mwanachama Chama cha Mapinduzi.
Ni sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo wanachofanya ni kuwashawishi Watanzania wawapigie kura nani? Chama cha Mapinduzi. Unawapigiaje kura? Ni kutokana sasa na yale maneno niliyokuambia. Kwa hiyo Diamond anachoweza kufanya kama na yeye ataweza kuwashawishi wale watu ambao wanamnanilii kwamba bwana, kwa nini tukipigie kura Chama cha Mapinduzi? Atasema vile, si kwamba wale watu watahama kutoka kwenye vyama walivyonao, hapana. Wakimuelewa Diamond watakipigia kura Chama cha Mapinduzi. Kuhama ni jambo jingine, kwa sababu tunashuhudia watu wanahamahama kila siku, na wanaweza kuwa sio kwa sababu ya kumfuata mtu, pengine kwa maslahi, pengine kwa nini. Unaona, kwa hiyo kuhama na kupiga kura nadhani ni vitu viwili tofauti.
Tumeona kwenye upande wa Chadema yupo Professor J, yupo Sugu. Mara nyingi sana wao ndio wamekuwa waburudishaji tuseme. Unadhani ni kwa nini safari hii wamekuwa ni wale wagombea ambao wenyewe ni wasanii? Sijaona msanii mkubwa ambaye amekwenda kule upinzani kama CC, I mean kwenye Chadema ama ACT. Ni kwa nini ACT kuna Baba Levo kule ndio namuona anaburudisha burudisha? Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu sera zao wasanii wameshindwa kuzielewa ama ni nini hasa ambacho kimepelekea hii hali?
Kwamba wasanii kwa nini hawajaenda vyama vya issue ya sera. Nachofikiri hapo ni kwamba kama nilivyosema pale mwanzo, CCM walichofanya walifanya timing mapema, pengine inawezekana pia hata kawa kwenye kubageni, walibageni vizuri na wale, kwa sababu kumbuka wale wasanii ile ni kazi yao, ile ni kazi yao, na licha ya kwamba ni mapenzi pia, lakini ni kazi. Kwa hiyo kama waliwaiwa mapema, kwanza kile kitendo cha kuwa umewaiwa kuwa booked mapema na Chama cha Mapinduzi kwa msanii ni CV, kwa sababu chama tawala ndo kinachotawala nini, kwa hiyo ni chama kikubwa, chama kikongwe, ni chama kinachounda serikali.
Chama kikubwa.
Kwa hiyo kuna privilege nyingi kwamba kwa approach huwezi kukataa, na hasa kikiwa cha kwanza huwezi kukataa. Sasa kwa Chama cha Mapinduzi kama kilifanya hizi approach nyingi mapema, nafikiri ndio sababu kubwa.
Sasa kabisa.
Kwa hiyo hata kama Chadema sasa hivi wanakuwa na hela na mzigo kutaka kumchukua Diamond, hapo tayari kubooked. Hawezi, na Diamond hawezi kufanya kampeni sehemu mbili. Unaona? Kwa hiyo ina maana CCM kwa kuwachukua wale, ina maana imeshamaliza uchaguzi kuhusu wasanii.
Basi
Maana tena mtu hawezi kupiga kampeni kwa CCM kwa tena huku ukaanza tena kupiga kampeni.
mpenzi mtazamaji, Ojuku ni mzungumzaji sana, na kwa sababu muda nao sio rafiki, unajua kipindi chetu kinakuwa na muda mfupi sana, lakini lengo hasa ni kujaribu kuzungumza na wewe mpenzi mtazamaji wa Sheko TV baadhi ya mambo ambayo tunaamini unataka kuyasikia kwa kipindi hiki, na kipindi hiki ni kipindi cha kampeni. Kwa hiyo tumejaribu kuangazia tu huu msururu wa mastaa wengi kwenda kufanya kampeni kwenye Chama cha Mapinduzi, na huku kwenye upinzani tunaona kuna kudorora kidogo. Wasanii ni wachache sana, unawahesabu wawili watatu ambao wamekwenda upande wa upinzani. Kwa hiyo ni kusihi tu kwamba wewe endelea kuwa na sisi, hakikisha una subscribe, lakini kikubwa ni kwamba sisi tuko hapa kukuletea yale ambayo yatakuwa yanajiri kwenye uchaguzi mkuu huu wa 2020 kuanzia sasa mpaka pale ambapo tutakwenda kupiga kura na kumjua nani ambaye ataiongoza nchi yetu kwa mara nyingine, labda kama ataendelea JPM ama atakuja mwingine, tutakuja kupeana taarifa hapa. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza. Kwa heri kwa sasa.